Idd-ul-Adha yakipamba moto, Wakenya wanalalamikia hali ngumu ya kiuchumi iliyowalazimu kupunguza bajeti zao za sherehe mwaka huu. Athman Said ana mengi zaidi.
Mahujaji wa Kiislamu walio nchini Saudi Arabia walielekea mlima Arafat alfajiri ya leo kuadhimisha siku ambayo ni muhimu zaidi katika ibada ya hija. Waumini walitembea katika mlima wa Arafa, eneo ambalo linaaminika Mtume Muhammad alitoa hotuba yake ya mwisho zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Ibada hii ya hija ni mujibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo wa kifedha. Mwaka huu zaidi ya mahujaji milioni 3 walikusanyika nchini Saudi Arabia kwa ibada ya hija. Mahujaji watasalia Arafa hadi machweo kabla ya kuelekea Muzdalifa, ambapo watakusanya vijiwe kwa ibada ya kupiga mawe nguzo zinazowakilisha shetani. Ibada hii ya hija inaashiria mwanzo wa siku kuu ya Idd-ul-Adha ambayo pia hufahamika kama Idi ya kuchinja, ambayo itaadhimishwa ni Waislamu kote ulimwenguni hapo kesho Jumatano. Tukirejea hapa nchini, matayarisho ya siku kuu ya Idd-ul-Adha yanaonekana kuwa tofauti yakilinganishwa na miaka ya nyuma. Hii ni kutokana na kauli za Wakenya ambao baadhi yao wamesema kuwa gharama ya maisha imekuwa juu kiasi cha kwamba wamelazimika kupunguza bajeti zao.
Idi ya mwaka huu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ataleta heri yake, lakini kwa njia ya kuwa yani kama ile ya zamani hapana, kidogo kuna mambo mingi itakuwa yani hatujafanya. Umeona, kama leo ilikuwa nafaa niwepo nyumbani niandae mambo ya Idi, lakini imebidi nikuje kazi angalau niweze kuboost ile kesho namna ya kujiandaa Idi.
Vile vile wauzaji mifugo pia wanasema kuwa msimu huu wa Idi mauzo yamekuwa chini kinyume na vile walivyotarajia.
Na sasa mbuzi iko ya nauza rahisi, lakini hakuna watu. Wateja kama hawa wanakuja na lalamika, wanasema pesa hakuna. Mtu anatafuta mbuzi ya shilingi 5,000 hana pesa, na mbuzi inauzwa 7,000, 10,000. Wananchi wenzangu hawa hawana pesa.
Kwanza wale kusafirisha mbuzi kutoka kule Mandera, usafiri wa magari kumepanda mafuta, hiyo imekuwa ghali, na pia kulingana na vile pesa imepotea, watu wanaanza kulalamika, so kumekuwa ngumu sana.
Athman Said Mwamlisho, runinga ya TV47, Nairobi.